Wakati mwingine na wewe pumzike kidogo.
Tumekuwa pia tukikuona wewe binafsi, familia pamoja na kwaya Mtakatifu Kizito katika matamasha mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Unaweza kutuambia kidogo ushiriki wenu inakuwaje kwenda katika matamasha na huwa mnajiandaa vipi hasa wewe pamoja na familia?
Niseme tu tunajiandaa seriously kwa sababu ni vizuri na tumejizoeza hivyo kwamba unapoenda hadharani, kwa mfano kwenye tamasha, usiende kutia doa tamasha la watu, usiende kufanya watu waseme tamasha hili mbona vitu.
Mm. Mm.
Kwa lazima kujiandaa, kulijua vizuri tamasha lina tabia gani, lina hali gani, linahitaji nini, aina ya hadhira, aina ya mandhari, kwa maana hayo mazingira, kila kitu kikae sawasawa
Mm. Mm. Mm.
na unaweza kuleta jambo gani jipya ambalo wengine unadhani hawatalileta kwenye hilo tamasha, lakini ukifanyie mazoezi, mfanyie mazoezi kikamilifu. Na mnapokwenda pale muwa surprise mnaowaenda kuwaonesha, lakini msipeane surprise ninyi wenyewe. Yaani msifike pale kuna kitu kitafanyika alafu miongoni mwenu kuna mtu ajui.
Mm. Mm.
Inakuwa sio sahihi. Kwa lazima muwe ninyi muwe mna mawasiliano yaliyokaa vizuri sana. Hatupendi kufika alafu tukakosea. Mimi niliwahi kulia. Niliwahi kulia mwaka 2000.
Mm.
Kwa mwaka 2000 aliandaliwa tamasha na Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa ajili ya ile jubilei kuu ya mwaka 2000, jubilei kuu ya kanisa ya milenia.
Mm.
Sasa tulikuwa tunakwenda kishirikisho. Shirikisho la parokia, yani parokia kadhaa ndio ziliitwa pale, lakini mnakwenda kwaya ya shirikisho, mnaungana na kwaya nyingine.
Mm.
Tukaenda pale, mimi ndio conductor, nimesimama pale, organist akaanza akakosea ufunguo wakati anaanza, na mimi kwa sababu uzoefu ulikuwa hautoshi sikugundua mapema, nikaruhusu watu waanze.
Mm.
Lakini bahati mbaya organist wakati anakosea ufunguo akakosea, alifanya makosa mawili kwa wakati mmoja.
Mm.
Juu akapiga ufunguo uliokosewa, alafu akaanza na pedo kwa ufunguo sahihi.
Mm.
Kwa hiyo bezi wakaanza ufunguo mwingine, hao wakaanza ufunguo mwingine ambao uko juu sana, tukaenda ikashindikana, nikakata wimbo, ikabidi nianzishe upya.
Mm.
Lakini baada hapo tukaenda vizuri, ila watu walizomea ile ya mwanzo.
Mm.
Lakini tukaimba vizuri. Tulivyomaliza nililia sana siku hiyo. Nililia sana kwa sababu yani wakati huo unajua yani hapa ni kuaibika, hapa kumbe ni kukosa tu uzoefu.
Mm. Na of course tunaona hata sasa hivi kuna mambo hayo yanatokeaga muda mwingine.
Yanatokea, lakini ni ya kawaida. Kwa lazima watu waandaliwe pia kisaikolojia.
Mm.
Ikitokea bahati mbaya ajali kama hiyo, mnafunika, mnasimama sawa sawa. Kuna kwaya moja ya kwaya zilizoimba vizuri sana tamasha la UKWAKATA jimbo mwaka jana, ilifanyika Msimbazi Center.
Mm. Mm.
Moja ya zilizoimba vizuri sana, ukienda kuangalia kwenye kumbukumbu utakumbuka, ilikosea ufunguo mwanzo, na tukaona inatoka watu wasiokuwa na uzoefu wakataka kama kuzomea, lakini ile kwaya kwa sababu tayari ilikuwa na uzoefu na nini, ikaonyesha ukomavu, ikapiga pap, ikakata, ikarudia na ikapiga kishindo, yani ikafanya.
Mm. Mm.
Ni mambo ya kawaida.
Mm. Of course ni mambo ya kawaida.
Lakini ni vizuri mkajiandaa ili kuyapunguza kadiri inavyowezekana. La muhimu, msiende kuimba kwenye tamasha la watu vitu havina mpangilio, sauti zinapayuka payuka tu, mko pale haleluya haleluya Bwana, si haki.
Mm. Mm. Ah, kweli.
Imbeni vizuri, kinanda kinapigwa pigwa tu, mavurugu hakieleweki, ngoma hazina pattern, sijui sare, kila mtu na ya kwake, mradi hii nyeusi, hii nyeusi nyeusi, hii nyeusi kama nyekundu.
Mm.
Hapana, yani muwe
Kuna tofauti gani kati ya Bernard Mukasa miaka 5 iliyopita na leo? Yaani katika mafanikio ni kitu gani ambacho kimeongezeka kwa Bernard Mukasa ukilinganisha na miaka 5 iliyopita?
kimuziki, kibinafsi, kimaisha,
Kimuziki hasa.
kuna mafanikio kadhaa. Kwanza, miaka 5 iliyopita nilikuwa na kiwango fulani cha majukumu ndani ya muziki mtakatifu.
Mm.
Leo nina kiwango kingine.
Mm.
Wakati huo nilikuwa mwalimu kiongozi wa kwaya.
Sasa hivi ni mratibu wa utume wa kwaya Katoliki nchini. Kwa hiyo maanake mzigo umeongezeka.
Nchi nzima.
Lakini huu mzigo mpya, haya majukumu mapya yamenifundisha mambo mengi sana, yamenifanya niwe kwa kweli niwe na ufahamu mpana zaidi na mkubwa zaidi kuhusu muziki mtakatifu katika mtazamo wa kikanisa. Kwa sababu muziki mtakatifu umekuwa ukitazamwa kwa mitazamo tofauti tofauti. Upo mtazamo wa kanisa, lakini uko mtazamo wa kwaya na uko mtazamo wa watu binafsi. Sasa hizi ni ngazi tatu tofauti. Ni wachache wanafanikiwa kuutazama vizuri muziki mtakatifu katika mtazamo wa kikanisa, wachache. Walio wengi ama wanatazama kikwaya au hasa kama watu binafsi. Tena hii ni kwa wote, naomba nisiogope kusema hili. Ni kwa wote. Wako ambao ni sisi waimbaji, lakini wako ambao si waimbaji. Wako ambao ni sisi walei, wako ambao ni wakleri. Wanatazama muziki mtakatifu kwa perception, kwa jicho la yeye, vionjo vyake, lakini anaunganisha unganisha na vitu vichache vya mtazamo wa kikanisa kujazilizia, kujenga vile vionjo vyake viwe sasa vitazamike kama vilivyo vya kikanisa, Vinapewa ana sugar coat na ile mtazamo, vitu vichache vya jicho la kanisa kuhusu utume wa uimbaji, lakini ndani ni yeye nafsi yake.
Viwe na nguvu.
Siongelei mlengo. Najua kwenye muziki mtakatifu kuna sema schools of thought. Kuna ile milengo kwamba mwingine anafikiri muziki ukiwa hivi ndio sahihi. Hiyo milengo ipo, lakini bila kujali ni mlengo gani. Sawa, sababu yuko ambaye yuko kwenye mlengo ambao anauvua mlengo mwingine kuuita kwamba ule mtazamo wake, anavua mtazamo wa mwingine ili kuuita mtazamo wake ndio mtazamo wa kanisa, na mwingine naye anafanya hivyo, lakini wachache ambao wanasimama kweli mahali pa kanisa kwa mtazamo ule, uono wa mama kanisa kwenye muziki mtakatifu kweli. Unaona? Kwa sababu mama kanisa anauona muziki mtakatifu kama jambo takatifu, na jambo takatifu humtukuza Mungu na humtakatifuza mwanadamu.
Mwanadamu.
Anayelifanya jambo takatifu kwanza na anayeshirikishwa au kufanyiwa hilo jambo takatifu, wote. Ikisha kuwa unafanya jambo ukaliona ni takatifu au kwa sababu fulani fulani linaonekana kuwa takatifu, lakini ama wewe mwenyewe au mtu mwingine hatakatifuzwi kwa kufanywa kwa jambo hilo, utakatifu wa hilo jambo unaondoka. Kwa mfano, unafanya muziki mtakatifu vizuri. Nitoe mfano kwa namna ambayo unaimba kwa heshima kanisani, sawa, hauchezi hovyo ukaharibu hadhi ya ibada. Hili jambo pekee kama lilivyo, kwamba unafanya unaimba kwa heshima na kwa namna melodia ile ya kikanisa na maneno ya liturujia kabisa kama inavyotaka, si ndio? Peke yake hili jambo linaweza kuwa takatifu.
Kweli kabisa.
Limebakiza kitu kimoja. Kwa wewe kulifanya hivi, unatakatifuzwa? Yaani unaona kwamba unafanya hivi kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye kakujalia kufanya, au unaona kwamba unalifanya hivi kwa sababu wewe unajua sana, wewe si kama wale wewe si kama wale, kama yule jamaa alivyosema, mimi si kama yule mtoza ushuru, nalipa fungu la 10, nafanyaje?
Au ili uweze kupata kitu fulani.
Kwa hiyo ukiwa unalifanya ukadhani unalifanya kwa sababu wewe si kama wale, manake hutakatifuzwi. Kwa unachokifanya si muziki mtakatifu. Au unalifanya huku ukiwachukia na kuweka chuki na kuwaona hawafai na kuwaona wakemewe na kuwasema vibaya wale uliowaita wale, na kuwafanya wajihisi wao Ni kama wezi ndani ya kanisa, si ndio?
Mm.
Kile ulichokuwa unakifanya ambacho kwa chenyewe kingeweza kuwa kitakatifu, utakatifu wake unaondoka.
Mm.
Kwa hiyo unachokifanya si tena muziki mtakatifu, ila ni jambo linalofanana na muziki mtakatifu ambalo shetani alitumia kukufanya wewe uchukie watu wengine, kwa sababu hakuna utakatifu unaobeba chuki, hakuna utakatifu unaobeba kiburi, hakuna utakatifu unaobeba majivuno, dharau, masimango, utengano na kadhalika.
Mm. Mm.
Haupo. Na kinyume chake unasema mimi nafanya muziki mtakatifu, na kwa muziki huu mtakatifu napaswa kumtukuza Mungu na kumshangilia kwa moyo wote, nimfanyie shangwe kama Mfalme Daudi aliruka na nguo zikamtoka.
Mm. Mm.
Na utamadunisho, Sinodi ya Afrika imetuambia tutamadunishe tu. Kwa hiyo unaruka na sarakasi. Kuna clip moja nilikuwa naona juzi hapa, jamaa mmoja anacheza ule wimbo wa, nimesahau ni wimbo gani, lakini wa Deo Nkoko.
Mm.
Anazunguka yani kama pia yani anakata mauno si ndio?
Eh.
Unasema namshangilia Mungu, na kumshangilia Mungu, kumsifu Mungu, kumpa Mungu utukufu na kuwafanya watu waamke na kumshangilia kwa lenyewe kama lilivyo
Mm. Mm.
linaweza kuwa takatifu.
Eh.
Lakini ikiwa katika kulifanya, sawa, unafanya watu waache sasa kumtafakari Mungu, watafakari unavyozunguka, si ndio?
Mm. Tayari kuna shida hapo.
Waache kumwabudu Yesu wa Ekaristi, warukeruke, yani ile hisia zao zirudi kwenye miili yao. Nimeruka sasa, nimepiga makofi, yamesikika au hayajasikika? Yani wametoka.
Mm.
Kifupi niseme umewafanya watu waondoke kwenye mawazo ya ibada, si ndio?
Mm.
Au umefanya waumini au kiongozi wa ibada, baba padri ambaye ana wajibu wa kusimamia utulivu wa ibada akereke.
Mm.
Maana nani mwanadamu, vinapoibuka sasa vituko, mawazo yake sasa yanaanza kuhama. Badala ya kutafakari adhimisho, anaanza kutafakari sasa huyu, sasa hawa. Ndio mara unakuta father anapitiwa sasa, anasema kimya, ni mbaya. Padri kufoka altareni akamwambia watu kimya, watu wanaomwimbia Mungu si jambo jema, ni hasira, ni kushindwa kukontrol hasira.
Mm.
Lakini wewe na muziki wako unaouita mtakatifu ndio umemkwaza na kumjaza hasira mpaka akashindwa kukontrol hasira, akatenda dhambi ya kufokea watu altareni.
Mm.
Utakatifu wa muziki wako unaondoka. Kwa hiyo utakatifu wa muziki hauko kwenye aina ya melodia wala namna ya uchezaji, hauko kwenye aina ya harmony wala hauko kwenye namna ya upigaji kinanda, hauko kwenye chochote kile peke yake.
Mm. Mm.
Utakatifu wa muziki uko kwenye jumla ya hali ambayo kwayo Mungu anatukuzwa kabisa na wanadamu wote wanaotenda na wanaopokea wanatakatifuzwa.
Mm.
Kinyume cha hapo hakuna muziki mtakatifu, ni maoni yako binafsi, lakini sio muziki mtakatifu kwa mujibu wa mama kanisa.
Hiyo inakuwa kadiri yako wewe mwenyewe.
Asante. Unaweza kuwa muziki mtakatifu kwa maoni yako, na hiyo tunayo sana. Yani unakuta muziki mtakatifu, mtu anatukana kabisa watu kwa sababu anasema tunatetea muziki mtakatifu, anatukana watu. Hakuna utakatifu kwenye matusi.
Mm. Kweli kabisa. Tunafahamu palipo na mafanikio panakuwa na changamoto mbili tatu.
Ndio. Ndio.
Kuna changamoto gani ambazo unaweza ukashare na sisi katika safari yako yote ya muziki mpaka hii leo uko hapa?
Changamoto ziko nyingi kwenye utume wa uimbaji.
Mm.
Nakumbuka niliwahi kutunga wimbo unaitwa Mtume.
Mm.
Ile dunia hii ni ngumu sana, yenye mapito mazito.
Mm.
Lakini changamoto kubwa kuliko zote ni hiyo nimeweka kwenye beti la pili la huo wimbo, duniani kumejaa wivu, kugombea utukufu, vita ya utukufu.
Mm.
Utume wetu wa uimbaji unapaswa kumpelekea Mungu peke yake utukufu.
Mm.
Sasa wanadamu kwa udhaifu wetu tunadokoa dokoa utukufu wa Mungu, tunaudokoa dokoa, tunadokoa dokoa, na tunachokidokoa kile tunaanza kukigombea, tunaanza kunyang'anyana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kunakuwa na kupigana mikuki mingi sana. Roho Mtakatifu akakupa kwenye huu muziki huu, akakupa karama fulani zaidi ya wengine.
Mm.
Ikaonekana kufanya majukumu zaidi ya wengine, labda unaimba sauti nzuri na iko stable kuliko wengine unaoimba nao, au unapiga kinanda vizuri kuliko wengine, au unajua muafaka harmony vizuri kuliko wengine, au unatunga vizuri kuliko wengine. Naposema vizuri simaanishi kwamba ndio kitaalam zaidi, lakini yani unachokifanya wewe kinapokereka zaidi kuliko wengine. Unapiga kayamba kwa namna ambayo inapokereka zaidi kuliko wengine na kadhalika. Una conduct hivyo na kadhalika. Unapokuwa Mungu amekupa nafasi ya kufanya zaidi ya wengine, unakutana na changamoto mbili ambazo kuna wakati zinatokea zote au mojawapo. Ama wewe kumega kakipande kakubwa zaidi ka utukufu wa Mungu, kwa sababu anapaswa atukuzwe Mungu. Kwa hiyo ukapata kiburi, na hii ni changamoto, kwa sababu unapokuwa na kiburi huwezi kuishi kwa amani, huwezi kufanya utume kwa amani, huwezi.
Kubwa.
Au wale wakapata wivu juu yako, wakaanza kukupiga mikuki, wakutoboe, wakumalize, nayo ni changamoto. Lakini yote hiyo ni kugombea utukufu.
Sawa kabisa.
Mimi zimewahi kutaka kunikatisha tamaa sana hii hali. Imenitesa sana. Najua na wengi imewatesa, lakini mimi pia imenitesa sana. Mara kadhaa, karibu mara tatu nilishawahi kusema sasa basi naachana kabisa na uimbaji. Lakini baadaye unatiwa moyo au wewe mwenyewe unapiga moyo konde. Na kipindi niliwahi kabisa kusema sasa ni rasmi, alinitia moyo Venant Mabula kwamba bana, acha, tumeingia kabla yako, tumeyaona na tunaendelea, wewe acha, endelea. Unaona? Ilivyoingia mitandao ya kijamii ndio kabisa kama mikuki ilikuwa inapigwa kutoka hapa hapa hapa, sasa inaanza kupigwa kutoka dunia nzima. Lakini baadaye hata Yesu mwenyewe alisema yule atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka, na akasema yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima. Kwa wale wanaovumilia kwenye hizi changamoto, baada ya muda changamoto zenyewe zinafika mahala zinagundua pamekuwa sugu, zinawaacha, basi wanamalizia utume wao kwa amani na furaha.
Safi kabisa. Ni vitu gani ambavyo ungependa uvifanye ambavyo sasa hivi hujavifanya kwa baadaye, hasa katika kuchangia uinjilishaji na hasa katika muziki mtakatifu? Labda kuna kitu fulani ambacho ningependa kukifanya katika muziki mtakatifu, aidha kwangu mimi au kwa watu wanaonizunguka.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwamba kuna jambo kubwa sana ambalo niliwahi kuliwaza, nililiota sana na Mungu amelisimamia likatimia. Nilitamani kabla sijaondoka duniani niwe nimeshuhudia kwa macho yangu uwepo au uanzishwaji wa shirikisho la kwaya la Tanzania, ambayo sasa imekuja kama utume sasa kwa kata. Nilitamani sana, na kwa kushirikiana na wenzangu wachache kuanzia mwaka 2000, miaka 20 iliyopita, tulianza mdogo mdogo kupambana, kupushi, na ilikuwa kazi ngumu sana kwa sababu ilikuwa si rahisi kuunganisha watu, lakini tunagombea utukufu katika hilo tu kwamba ili tuungane na kushirikiana, tunagombea tena utukufu kwenye huo mchakato. Ilivyokuja utandawazi miaka 10 baadaye, kuanzia 2010 hivi, tukaanzisha lile grupu la Father Kayeta la Facebook. Kwa sababu Facebook ilitangulia mitandao mingine, likawaunganisha watu, tukaona kama tunataka kwenda sasa, lengo litatimia. Lakini kwa hiyo utandawazi ukatusaidia kuwasiliana vizuri zaidi kwenye hilo lengo letu, lakini ukatusaidia pia kugombana vizuri zaidi. Kwa hiyo ikawa shida. Lakini baada ya miaka kadhaa, mama kanisa akakiona kilio hiki, akaingia mwenyewe. Sasa pamoja na vita zetu za kugombea utukufu na nini, kugombana na kanisa ni ngumu. Kwa alivyosimama yeye, ikabidi yeye ndo aanze kupokea mikuki, ikipigwa inaingia kwake, si ndio? Sigefanyaje, inaingia kwake. Kwa akawa yeye kama shock absorber. Tukaendelea, tukaendelea, mwisho wana utume tukasikilizana na baadhi ya maaskofu wakatuelewa, wakatuongoza, wakatupa nafasi hiyo ya kushirikiana. Kwa nashukuru kwamba nilitamani kuliona hilo na nimeliona. Lakini la pili, huko mbeleni Mimi natamani, viko vitu ambavyo vikija nitashukuru vya kwangu mimi binafsi kwenye utume, lakini sio big deal.
Mm.
Nimebakiza ndoto moja ambayo naomba Mungu itimie. Nione kwa macho tukiwa na kituo cha muziki mtakatifu Tanzania, kituo cha muziki mtakatifu kilicho chini ya Baraza la Maaskofu, yani ni ile center ya muziki mtakatifu ambapo kila kitu pale kipo. Kuna vyuo vya kutoa elimu ya muziki wa kanisa, kwa sababu muziki na muziki wa kanisa ni tofauti. Kuna hivyo vyuo, chuo kipo, niseme vyuo labda chuo, kozi za namna hiyo, mazoezi, sijui vitu gani, center, watu wanakwenda kituo hicho kwenda kuhiji, ni yani ambacho kitabaki kama alama kwamba na sisi katika kizazi chetu Jugo tuko hapa, si ndio?
Mm. Mm.
Tulipopita wakija wengine wanasema sasa wale babu zetu angalau walituachia hii.
Mm.
Kwa ndoto yangu ni kukiona hicho kituo.
Kuna kitu aliacha.
Ni jambo kubwa na gumu mno, lakini ni ndoto.
Mm. Na litasaidia wengi sana. Tuombe Mungu itimie.
Amina, amina.
Ulisema hapo kwamba pia grupu mlilofungua la Facebook la Father Kaeta limesaidia sana kuwaleta wanamuziki karibu.
Ndio. Ndio.
Nimepata swali hapo kwamba kwa nini hilo grupu wakati mnalianzisha hamkuita jina lingine mkaliita Father Kaeta?
Swali zuri sana. Wakati tunaanza huu mchakato,
Mm.
mwanzoni tulifikiri yani lazima tupate kofia fulani ya kufanyia kofia.
Mm.
Kwa tukasema ili tuweze kutengeneza shirikisho la kwaya Tanzania,
Mm.
tuanze kidogo, tuanze kuwaunganisha walimu. Na haitakuwa rahisi kuwaunganisha walimu wa Tanzania nzima kwanza kabla ya angalau wa Dar es Salaam.
Mm.
Tukakutana walimu watatu, mimi, Richard Mroka na Dismas Maria.
Mm.
Tukasemezana hili jambo na wenzangu wakaunga mkono, wakasema sawa kabisa. Lengo letu SHIKWAKA ilikuwepo, ipo, iendelee kubaki ilivyo, lakini SHIKWAKA ni ya jimbo la Dar es Salaam.
Mm.
Sisi tunataka tuanzishe kitu ambacho kitapenya kipate walimu wa majimbo kadhaa, na tuligundua ili kupata shirikisho la kwaya nchini lazima kwanza walimu wawe kitu kimoja, kwa sababu ndio waliokuwa ndio tuliokuwa tunakwamisha ushirikiano.
Mm. Mm. Mm.
Labda inawezekana walikuwa na shida pia, ila sikuwahi kuziona hivyo.
Mm.
Ila kwetu sisi walimu ndio ilikuwa shida, hata magomvi ya utukufu yalikuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo tukasema tuanze walimu. Tunaanzaje? Tunakusanyaje walimu? Tukaandaa misa ya kuombea utume wa uimbaji ili nia yetu hii ianze kusikika sikika, ianze kupata umaarufu, izoeleke.
Mm. Mm.
Leo misa ilifanyika mwezi tarehe 26 Februari 2007 hapa Makuburi.
Mm. Miaka 13 iliyopita.
Kwa tukaalika wanakwaya mbalimbali na walimu wakaja, walijaa hapa yani, kama ile inavyokuwa Jumatatu ya Pasaka.
Mm.
Haikufikia vile, lakini walikuwa wengi.
Mm. Mm.
Tukatengeneza misa, tulimwomba baba paroko akatuelewa, na tukasoma risala hapa kwamba nia yetu tufike siku tuunganike walimu wa nchi nzima na baadaye waimbaji wote nchini.
Mm.
Bahati mbaya nzuri, wiki chache baada ya hapo mimi nikapata ajira mpya ikanihamisha nikaenda Sumbawanga.
Mm.
Wakati huo hakuna mawasiliano ya mitandao ya kijamii.
Mm.
Wenzangu waliobaki Dar es Salaam hawakubaki na ile nguvu ya kutosha kulisukuma, kwa sababu wao wanasema kuna mtu anaitwa mbeba maono, kwamba ulikuwa na wazo hilo, wewe unakuwa na ile nguvu ya kulisukuma kulitangulia mbele.
Mm. Mm.
Kwa halikuendelea sana, ikapita nafikiri mwaka mmoja au miwili, ndio hiyo siku sasa ya walimu SHIKWAKA jimbo wakaamua kuiendeleza Jumamosi moja kabla ya Pentekoste, ili walimu angalau wawe wanakutana, lakini lengo la kutengeneza shirikisho halikuwa tena sehemu ya ile.
Mm. Mm.
Nikiwa kule Sumbawanga nikasema sasa, kwa sababu ya umbali na wakati huo utandawazi hauruhusu sana, bora kuanza upya huku.
Mm. Mm.
Tukashauriana na wenzangu wa kule, tukaanzisha tamasha la utume wa uimbaji kwa jimbo lile. Baba Askofu Damian Kyaruzi akalibariki sana, akapenda hilo wazo, akasema sasa hii kitu itachipukia, itaibukia huku Sumbawanga. Tukaanza, lakini sasa hatuwezi kuanza tukabaki huko tunasubiri, lazima tutafute kuwa influence na wenzetu.
Mm. Mm.
Wakati huo hakukuwa na namna nyingine isipokuwa kutengeneza forum ya group la email.
Kwa tukaenda kwenye Yahoo email. Nakumbuka kuna mtu anaitwa Joseph Magata alikuwa Dodoma, sio mwimbaji lakini ni mtu anapenda sana uimbaji na anafuatilia. Alikuwa tayari kutafuta watu wa kusponsor activities mbili tatu kwa ajili ya kuwakutanisha walimu ili jambo liende. Marehemu Agnes Bisaki alikuwa anaimba kwaya hapa na watu wengine kadhaa. Tukatengeneza group la email la watu kama 18 20 hivi, kupeana mawazo, tufanyeje ili lifike, tufanyeje. Watu wengine wanasema twende tukamuone labda mkurugenzi wa liturujia wakati huo, nimesahau alikuwa anaitwa Father nani. Tukatuma mtu akaenda akamuona, na akamuona kama lina ugumu, yani bado halijaeleweka, unajua.
Mm.
Wakati tunaenda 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 hivyo, ndio 2010 Facebook zikaanza.
Mm.
Facebook zilivyoanza, sasa nikawa naona watu kwenye Facebook na mimi nimeingia naona watu wanatengeneza magrupu nini. Ndio nikapata wazo, ile kitu kwa nini sitengeneze grupu ili wanaotaka wakajiunga? Tukaanza kuisema hapa.
Mm.
Kwa nini Father Kayeta? Tunataka kuwaunganisha waimbaji wa muziki mtakatifu Tanzania, tukianza na walimu.
Mm.
Sawa. Moja ya icon, moja ya miamba ya jambo hilo hapa nchini ambayo itakuwa na sura ya Kitanzania na jina likawa na ile ladha ya Kitanzania ni Father Kayeta.
Mm. Mm.
Ni mmoja wao, sio pekee.
Mm.
Lakini kwa bahati njema hakuwa kwenye mlengo wakati huo. Kuna tayari kuna watu wao ni wako upande wa fulani, watu wako upande wa fulani. Kuna watunzi wakubwa ambao bahati mbaya karibu wote sasa ni marehemu, walikuwa kama wamegawanywa, yani wafuasi wamegawanywa kwenye makundi yao.
Mm. Mm.
Lakini Father Kayeta alikuwa kama yuko neutral.
Mm.
Kwa hiyo nikadhani huyu anaweza kuwaunganisha watu zaidi, kwa sababu sio kwa upande wa fulani na upande wa fulani, sitaki kutaja majina. Hivyo. Lakini kingine ni ubinafsi katika watu watunzi wa kongwe wa zamani ambao mimi nawapenda sana ni pamoja na Father Kayeta.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa na hizo interest binafsi. Ndio maana kuita hivyo hilo grupu, basi likapewa hilo jina na likashika na mpaka leo lipo na limetoa mchango mkubwa sana sana kwenye utume wa uimbaji Tanzania leo hii.
Mm. Na naona linafanya vizuri.
Ndio limezalisha makundi yote unayoyaona na WhatsApp zilivyokuja, watu wamekuja kutengeneza magrupu wakitokea humo, kwa sababu humo ndio walikuwa wamekutana.
Mm.
Swahili Music kama website sasa inasaidia sana, chimbuko lake liliibukia humo na vitu vingine vingi.
Mm. Safi kabisa. Ushauri gani unatoa kwa watu ambao wanafuata nyayo zako? Unajua kuna watu wengine wanasema na mimi nataka siku moja niwe mwanamuziki kama Bernard Mukasa. Ni ushauri gani ambao unawapa na wanamuziki pia kwa ujumla?
Kwanza kabisa wawe watu wa saburi, kujua kwamba hii kazi tunaifanya kumtukuza Mungu. Anasema natamani nifanye kazi niwe kama fulani. Ni vizuri na salama akitaka kwamba awe kama fulani kwa kumaanisha amtukuze Mungu kama fulani anavyomtukuza, na sio awe kama fulani kwa maana ya sifa, kwa sababu sifa na utukufu vinapaswa kuwa vya Mungu.
Mm. Mm.
Sisi tunapewa tu baraka na yeye Mungu kwa namna ambavyo anatupimia yeye mwenyewe. Tukiutafuta utukufu tutakwama tu kwa vyovyote.
Mm.
Lakini pili, tukumbuke na tuishi. Hili ni jambo nimejifunza sana.
Mm.
Tunapaswa kufanya utume wetu wa uimbaji wote katika nyanja zote za uimbaji kwa njia ya kanisa, pamoja na kanisa na ndani ya kanisa.
Mm.
Ndipo tutapata baraka za Mungu na tutafanikiwa.
Kwa njia ya kanisa, pamoja na kanisa, ndani ya kanisa.
Pamoja na kanisa na ndani ya kanisa.
Safi kabisa.
Namaanisha nini?
Mm.
Mifumo ambayo mama kanisa anataka ndiyo itumike katika uimbaji huu mtakatifu, tupite humo, licha ya kwamba kuna vionjo mbalimbali na ubunifu mbalimbali na kila kitu, lakini tuhakikishe hata tunapovipata ni vya muhimu sana, lakini tuvibalance ili vibaki daima ndani ya mipaka ya mifumo ya mama kanisa.
Mm. Mm.
Pamoja na kanisa maana yake nini? Kila tunachokifanya tuhakikishe kiko chini ya ulezi na uangalizi wa kanisa na wale waliopewa dhamana na mama kanisa kusimamia tunu za kanisa.
Mm.
Tusibishane. Kwa mfano, Na wanateolojia waliopewa dhamana ya kusimamia teolojia ya kanisa. Tusibishane na mapadri, tusibishane na vitabu vya kanisa, mafundisho ya kanisa na miongozo kanisa mahalia, na tusibishane. Mamlaka za kanisa zimetushauri kwamba sasa twende hivi au tufanye hivi. Tusibishane. Yawezekana tunajua sana, yawezekana tuna vipaji sana, yawezekana tuna vyovyote iwavyo, lakini tusibishane na kanisa kwa sababu lazima twende pamoja nalo. Tukibishana nalo, maana yake tutafanya kwa namna yetu na lenyewe tuliache kwa namna yake, linashangaa. Hatutaambatana nalo, hatutakuwa pamoja na kanisa. Ndani ya kanisa huko muziki mwingi ambao ama kwa ujumbe wake, kwa maana ya maneno yake, au kwa midundo yake, au kwa melodia zake, au kwa uchezaji wake, au kwa vyovyote vile, inapata ufuasi mkubwa na labda hata kibiashara inatengeneza fedha nyingi kabisa. Iko miziki ambayo labda nitoe mwanamuziki Diamond Platnumz anatengeneza hela nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye nyingi sana, kwa sababu ya aina ya muziki anaoufanya. Muziki wake si wa dhambi, kwa hiyo si vibaya kuufanya, lakini si muziki mtakatifu kwa sababu hauna element za muziki mtakatifu. Sasa tuliochagua kufanya muziki mtakatifu, tusije tukasema kwa sababu wa kwake unapokeleka sana na watu wengi na nini, tuufanye muziki mtakatifu hivyo anavyofanya.
Uwe kama ule.
Ehe, tutakuwa tumeufanya nje ya kanisa, na wakwetu utakuwa kweli unapokeleka, lakini si muziki mtakatifu.
Kwa nje ya kanisa.
Sawa, kwa sababu uko nje ya kanisa, si muziki mtakatifu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunaufanya ndani ya kanisa, sio ndani ya kanisa kwa maana ya ndani ya jengo, lakini katika ile atmosphere, muundo, tabia, malengo, hasa lengo, si ndio? Kumtukuza Mungu na kumpa mwanadamu nafasi ya kutakatifuzwa. Tufanye hivyo. Na la mwisho kati ya mengi ambayo naweza kushauri, la mwisho kati ya mengi, tujifunze. Tujifunze. Muziki mtakatifu ni mpana, ni mpana sana, na tunahitaji kujifunza, tunahitaji elimu. Elimu ni paji la Roho Mtakatifu kama ilivyo hekima. Sasa sisi tumeshikilia tu ile hekima kwa sababu tunaita kipaji, ana kipaji cha hivi, ile ni hekima ya kufanya jambo fulani. Hekima ni paji la Roho Mtakatifu, lakini elimu pia ni paji la Roho Mtakatifu. Huwezi kupokea paji moja la Roho Mtakatifu ukapuuza au kudharau jingine, si ndio?
Paji lingine, yes.
Kwa ukiona mtu ana elimu ya muziki alafu anamdharau mwenye hekima ya muziki, hajui analofanya. Ukamwona mtu ana hekima ya muziki alafu anamdharau mwenye elimu ya muziki, hajui analofanya. Yote mawili yanahitajika sawa sawa, yote mawili.
Sawa kabisa.
Ukiweza kuyapata yote, shukuru. Hukujaliwa kuyapata yote, shirikiana na mwenye jingine ambalo una, ili mfanye kazi moja ya Mungu iliyokamilika, mwende. Kwa sababu yuko ambaye ana hekima ya muziki na ana elimu ya muziki, sawa, lakini ni wachache sana ambao Mungu amewapendelea kuwapa vyote. Kina Mzee Mgandu utaona wachache. Tulio wengi una kimoja, una hiki sana kabisa, hiki unagusia gusia, halafu mwingine ana hiki sana kabisa, hiki anagusia gusia.
Kweli.
Jicho likijidanganya likaliambia sikio sina haja nawe, huyu mtu atakuwa kipofu, atabaki hata anasema, lakini anayosema hayaoni kwa sababu ni kipofu. Hekima ya muziki na elimu ya muziki vinahitajiana daima.
Vinaenda pamoja.
Anayesema havi kimoja kikitaji kingine, kweli haimo ndani yake. Na elimu ya muziki ni pana. Iko elimu ya muziki kwa maana ya nadharia yake, iko elimu ya muziki kwa maana ya muafaka, harmony. Iko elimu ya, ni elimu watu wanajifunza. Iko elimu ya muziki kwa maana ya namna ya kupiga kinanda ambayo ndio ala kuu kwetu sisi. Iko aina elimu ya muziki kwa maana ya kupiga ala nyinginezo. Iko elimu ya muziki kwa maana ya kuimba, kuwa na elimu umejifunza namna ya kuimba. Iko elimu ya muziki kwa maana ya kujua namna ya kufundisha, kwa sababu kujua muziki na kujua kufundisha kwaya ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Anayejua muziki anaweza kufundisha wimbo, sio kuimba.
Na tuko wengi ambao tunajua muziki, kwa hiyo tuna elimu ya ile nadharia na tunafundisha nyimbo kwenye kwaya.
Mm.
Lakini kwaya zetu hatuzifundishi kuimba, na tunafikiri nikishajua muziki nikatengeneza mwafaka mzuri na nikawafundisha watu wimbo nimemaliza.
Mm.
Lakini kwaya zikiimba zinakuwa na uimbaji ambao sio ule ambao unamtukuza Roho Mtakatifu kikamilifu katika mapaji yake yote. Na hata waamini hawatakatifizwi vizuri kwa sababu wanasikia tunapayuka payuka tu.
Mm.
Utukufu kwa Mungu juu. Hatutamki sawa sawa, tukiulizwa tunasema tunaimba kiasili. Sio asili yetu. Mbona ukiongea useme utukufu kwa Mungu juu?
Mm.
Kuongea kwa asili yako unasema utukufu kwa Mungu juu. Kuimba unasema utukufu kwa Mungu juu au utukufu kwa Mungu juu. Unasema unasemaje? Nimepuliza, nimebox. Sio sawa. Lazima tujifunze namna sahihi ya kuimba, tujifunze namna sahihi ya kufundisha kuimba.
Mm. Mm.
Kujua tu nota hakutoshi. Lakini iko elimu ya muziki kwa maana ya kujifunza kuimbisha. Kuimbisha ni taaluma kubwa. Wako watu wanasoma mpaka shahada za uzamivu, uzamili, uzamivu kwa ajili ya kuimbisha tu na kadhalika.
Mm.
Najua elimu ni ghali, si ndio?
Mm. Kweli.
Lakini ujinga ni ghali zaidi
Kwamba elimu ni ghali, ujinga ni ghali zaidi.
kabisa.
Safi kabisa. Tukiwa tunaenda mwisho wa kipindi chetu hiki cha maisha na muziki, watu wangependa kidogo kupata angalau nyimbo 10 ambazo tunajua zinaweza zikawa sio the best of all, lakini angalau zipo katika listi yako ya kuzisikiliza kila siku kila siku.
Za kwangu au zozote tu.
Zozote, yani nyimbo ambazo unapenda kusikia, ziwe ni utunzi wako au utunzi wa Mm.
Hilo swali ni gumu. Nikisema kabisa hizi ndio 10 bora nitakuwa nadanganya. Ila nitataja 10 au kadhaa, idadi nitakayoweza, ambazo ziko miongoni mwa ninazozipenda sana.
Mm.
Na unajua kupenda wimbo pia kuna nyakati. Kuna wakati uliupenda sana huu, baadaye zikaja nyingine hivyo.
Mm.
Lakini mmoja wao ni, kuna wimbo mmoja wa Mzee Makoye unasema, Bikira Maria nyota ya bahari. Naupenda sana.
Mm.
Mwingine wa kwangu mwenyewe, na kwenda kwa Baba kuwatayarishieni makao.
Mm.
Mwingine Mwanakondoo ya misa ya pili ya Mzee Mwarabu.
Mm.
Mwanakondoo wa Mungu, mwanakondoo wa Mungu. Alafu mwingine, nitakumbuka kweli. Hii shughuli ni nzito. Huo nilisema ule wa kwangu ule msilie.
Mm.
Alafu hebu nikumbuke mwingine upi. Aha, kuna wimbo mmoja wa Beatus Idama wa Mtakatifu Yosefu.
Mm.
Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa kina sifa nyingi tele tele.
Kabla hujaendelea,
Aha.
tulifanya mahojiano na mama, lakini pia na yeye akataja huo wimbo.
Ndio.
Wewe mnaupenda wote au ndo ile?
Ya, kuna baadhi ya nyimbo ambazo mimi nazipenda na yeye anazipenda.
Okay.
Ukiwemo huo, ukiwemo mwingine ambao huenda naye aliutaja kwa sababu mimi naupenda na najua naupenda sana. Wimbo mmoja wa Dr. Kacholi, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Aliutaja huo.
Unaona eh?
Mm.
Alafu nyimbo gani nyingine? Mbona ili nyimbo ziko nyingi sana sasa.
Na hapo umeshataja 6 tu.
Kwa kweli sijui nimechemsha nimeishia hapo. Sijui mwingine upi. Huu mtihani mgumu. Nimekumbuka wa kwangu mwingine.
Mm.
Nimekumbuka wa kwangu mwingine. Sio maarufu sana.
Mm.
Lakini nani angesimama?
Mm.
E Bwana, toka vilindini, kama wewe ungehesabu maovu, Nani angesimama kama wewe ungehesabu maovu?
Angesimama.
Na mwingine basi, huu ni utaje ukiwa wa mwisho kwa leo, siku nyingine tutataja nyingine. Wimbo mmoja wa sadaka Father Msigwa. Pokea vipaji vyetu tunavyokutolea, pokea Bwana po. Naupenda sana pia, walau kwa uwakilishi, nafikiri nimejitahidi.
Umejitahidi.
Ndio
Basi mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, leo tulikuwa tunapitia historia, tulikuwa tunamrudisha nyuma kidogo Mwalimu Bernard Mukasa ambaye yeye ni mwalimu wa kwaya, mtunzi, lakini pia ni kiongozi katika ngazi mbalimbali za kanisa, hasa katika kwaya zetu Katoliki, namaanisha muziki mtakatifu. Na sasa hapa ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha Maisha na Muziki. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi mpaka tulivyofikia mwisho, na niendelee kukusihi kwamba uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na YouTube, Jugo Media. Lakini nadhani hata wewe upo katika mitandao ya kijamii, labda ungesema watu wakufuate.
kabisa. YouTube napatikana kwa jina hilo hilo Bernard Mukasa kama lilivyo, na Instagram pia Bernard Ben_Mukasa, alafu Facebook ni Bernard Mukasa.
Safi kabisa. Basi mtamfollow pia yeye katika mitandao yake hiyo ya kijamii.